Mtazamaji na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Prophet Edmund Mystic wa kanisa la Heavenly Image Manifest. Leo hii niko mahali hapa kwenye press conference kuweza kukualika ndugu mtazamaji mahali pote ulipo katika mkesha maalum wa kuombea taifa la Tanzania tulioandaa tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka 2025. Mkesha huu unafanyika mwisho wa mwezi huu na utafanyika katika eneo la Ubungo Plaza kuanzia saa 2 kamili usiku. Yako malengo makubwa kwa habari ya kuombea taifa la Tanzania. Mwaka 2025 ni moja ya mwaka muhimu sana kwa taifa letu na si sawa na miaka mingine yote ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu tuna tukio kubwa sana mwaka huu la uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Kumekuwa na nabii nyingi sana ambazo watumishi wa Mungu wengi wanatoa kuhusu mwaka huu, nikiwepo mimi pia, kwa habari ya yale ambayo Mungu ameonyesha kwa habari ya mwaka huu, ya kwamba kuna mambo gani yanatokea katika taifa letu la Tanzania. Lakini kama Wakristo na Waislamu, tofauti zetu za dini hazina mantiki tukija kwenye habari ya utaifa. Kila aliye Mtanzania ana nafasi ya kusimama kuombea taifa la Tanzania kwa imani yake na kwa kile ambacho Mungu atampa kuweza kukiombea, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kautakieni amani mji ule ambao umechukuliwa kuwa ndani yake, kwa sababu kwa amani ya mji huo na ninyi mtakuwa na amani. So niseme kitu kimoja kwamba habari ya kuombea nchi ya Tanzania ni swala nyeti ambalo lina affect kila kitu katika taifa letu. Kuna watu wengi ambao wanasema kwamba habari ya kudili mambo ya siasa sio sehemu ya kanisa, lakini ukweli ni kwamba kanisa tuna nafasi ya kuweza kulibeba taifa, na hasa pia maombi haya yatahusisha pia kumwombea rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye pia amebeba hatma kubwa ya Watanzania na ndiye mtawala sasa wa nchi ya Tanzania. So niukaribishe sana kuweza kuombea taifa letu na kuweza kuombea mambo yatakayokuja mahali hapa Tanzania. Lakini jambo jingine, tumealika pia viongozi wa serikali wengi, maana wao pia wameshikilia hatamu katika moja ya ofisi mbalimbali, na Mungu amewateua kuwa sehemu ya watoa maamuzi ya mwisho katika baadhi ya masuala yanayohusu nchi ya Tanzania. Habari ya wanaokwenda kuingia kwenye swala la uchaguzi, jambo la kwanza, epukeni chochote ambacho kinaweza kuhatarisha hali ya raia wenu wa Tanzania katika nchi ya Tanzania. Namba moja, usimtegemee mganga wa kienyeji. Na nitasema wazi kwa sababu kumekuwa na kitu ambacho wengi wanasiasa wafahamu. Mganga wa kienyeji anamsaidia mwanasiasa kushinda kwa sababu ya kitu kinaitwa kusimamisha madhabahu rohoni. Na ili madhabahu ya madhabahu lazima sadaka itolewe. So kumbuka, unapokwenda kwa mganga ili akusaidie kuwini uchaguzi ama kushinda uchaguzi, sadaka unaitoa inaweza kadai damu ya watu. Mganga hatakwambia kila kitu. So kumtegemea mganga ni kuhatarisha maisha ya mkini ya raia 10, labda 100, ambao wanaweza kuwa ndio sadaka inayoweza kusaidia kukusimamisha kwenye kiti cha mamlaka. Hiyo kitu ni waombe wanasiasa wote, mtegemeeni Mungu. Imeandikwa, amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Jambo la pili, kwa hao watumishi ambao watagombea, mimi naomba kwamba zingatieni habari ya uchaguzi ambao umesimamia haki na sheria ambazo zimewekwa. Mimi naomba Mungu kwamba Tanzania ifike mahali tupate uchaguzi ambao umenyoka. Mfano mzuri nimeona juzi kuna uchaguzi wa wenzetu sitawataja. Ilikuwa ni open, mpaka uliye nyumbani unajua kwamba nini kinaendelea. So ninaomba ifike wakati ambao tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki, ili kwamba yule ambaye Bwana amemkusudia aweze kusimamia na kukaa kwenye nafasi yake. Kauli kwa watu ambao ni wachonganishi, nadhani ukiona msafara wa watu ama vijana wanaandamana, nyuma ya pazia kuna viongozi wao, si ndio? Waliweza kuinitiate. Badala ya kushawishi watu kuandamana, hao viongozi wenye uwezo wa kuinfluence watu ni bora wakutane katika meeting na viongozi ambao wanatofautiana, wayamalize kimazungumzo zaidi kuliko habari ya kuchochea maandamano. Maandamano sio salama kwa taifa letu. Kwa watumishi wa Mungu tunapaswa kushikamana na kuungana, kwa sababu sisi ni Watanzania, ukiacha tofauti ya madhehebu, dini na kadhalika.